Mgosi, wanaomba nipatie kitambaa ndugu yangu.
Mzee unanichanganya, unataka hivi vidaleki au ile kule mitandio?
Nipe dale kile pale ile kubwa eh.
Sasa unanichanganya na wewe.
Mimi ni mtu wa magic mazingaumbwe. Yaani unaona maziwa ya fresh, naweza nikakuonyesha miujiza hapa, nikayatoa haya haya sehemu nyingine katika mwili wako.
Hayo si ndo mambo ya ulimbo na ulimbobo hayo.
Nikisema da sema fresh. Da Da
Fresh.
Fresh.
Wapi? Hapa, kule, au sio?
Jamaa mtaalamu huyu.
Mtaalamu wapi uliaficha? Nimekuona mzee.
Kuna vitu vingine sio vya kuiba mzee. Haya ni maziwa ya Dar Fresh yanayopatikana kwa bei nafuu kabisa, tena yamefika mpaka mtaani Mgosi.
Basi mimi nilikuwa najua bei hali ya maziwa.
Hapana, bei zetu ni nafuu. Kila Mtanzania anaweza kumudu kunywa maziwa ya Dar Fresh Milk, maziwa halisi ya ng'ombe.
Sasa mimi sina friji ndugu yangu.
Haya maziwa unaweza ukayaweka popote na yanahimili hali ya hewa, iwe kwenye friji au sehemu ya kawaida.
Basi nipe hela yote hii hapa.
Da Fresh. Da Fresh. Da Fresh imefika
mpaka kitaani.
Mpaka ankoli unaingia katika masuala ya umwali, mimi na akili zangu timamu. Si umeshanielewa ankoli? Kwa hiyo unavonifokea kana kwamba mimi ni kijana mdogo, unanikosea adabu. Hata kama kuna jambo unavaa kofia yako ya ujomba ni mama, una sehemu zako unatoa maziwa, lakini lazima ujue unazungumza na mkubwa mwenzio.
Kwa hiyo labda wewe unatakaje labda kwa mfano?
Tuongee katika adabu, yani sio unanifokea hivyo. Kwanza sijakuzoea hivyo. Wewe ni mjomba rafiki, best friend, BFF, best friend forever.
Hey, sikia. Nahitaji kikao. Unaitisha kikao itisha.
Siitishi kikao.
Unaitisha kikao itisha.
Naitisha kikao. Ha? Unaangalia sana Bongo Movie. Yaani hivi vidole vidole, kuna yule bwana mmoja Kanumba. Ray yule anopaka paka mawevu na mabridge ndo zake hizi. Yaani sasa hivi. Kwa ulivyokuwa unatisha kikao kana angalia tamthilia zao zile.
Kwa hiyo uniogopi, si ndio? Hatuheshimiani sasa.
Tunaheshimiana.
Mjomba ni nani kwako?
Ni maziwa, eti ni mama.
Sawa.
Mjomba ni Chino wana man.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja mzee. Mimi naomba utulize tempo yani. Yaani usipanic, yaani kwenye kuongea kwako usipanic. Au sio bwana? Hemu ongea, jielezee vizuri afu tujue ni kitu gani ambacho tunakifanya.
Unajua bana, kwa mambo ambayo yanatokea, hata ingelikuwa ni wewe unayaona, lazima ungepandisha tempo. Yaani kitu ambacho mimi nakiona pale nyumbani tunapoishi mimi na Kijiko, kuna mambo ambayo yananitatiza mpaka nashindwa kuyaelewa. Yaani nikimwangalia Kijiko kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, lakini ukimpima vizuri hajachanganyikiwa. Hajachanganyikiwa kabisa, ni mzima kabisa. Na akili zake vile vile alivyo. Lakini sasa mambo yanayoendelea pale, labda nikuhadisie kitu kimoja. Jana mimi nimetoka mishemishe zangu, tembea tembea, nimerudi. Nimefika nyumbani hivi nakuta Kijiko upo nje. Alafu kalala hivi, kalalia tumbo.
Tumbo yani.
Unaelewa eh? Alafu anakuwa anacheka cheka. Na enjoy, sijui na enjoy. Jamani nasikia raha mpenzi wangu. Sijui, jamani hapo ulipogusa sijui umegusa penyewe, sijui ongeza hapa. Sasa mimi nikaa namuuliza, huyo anayekugusa ni nani? Na wakati mimi nakuona uko peke yako hapo. Umuone mpenzi wangu huyo hapa ananifanyia massage. Sasa mpenzi wako yuko wapi anayekufanyia massage? Mara kampapasa hapa, kampapasa pale. Yaani jamaa anacheka kabisa. Anasema wewe kipofu, wewe uoni, sijui nini na nini na nini, maneno kibao anaongea. Sasa mimi pale sijaelewa kitu chochote yani ambacho kilikuwa kinaendelea pale. Unaona eh? Basi mimi ikabidi nimpotezee. Kwa siku ile nikaona labda huenda kalewa, anazingua zingua na mipombe yake. Yote tisa. La leo lilikuwa balaa. Tumekaa kama hivi mimi na wewe. Aniona mpenzi wangu huyo hapo.
Ananiambia hivyo, mpenzi wangu huyo hapo. Namuuliza mpenzi wako yuko wapi wewe? Mbona nikiangalia hivi sioni mtu yoyote? Ananiambia wewe umuone mpenzi wangu, mara kainuka, kaenda kakumbatia hivi. Yaani ukiangalia kakumbatia mtu kabisa. Lakini ukiangalia mimi nikiangalia hivi, mkono uko wazi. Kakumbatia mtu mara anamchumu, mwa mpenzi wangu nakupenda. Oh mara oh wewe una wivu, unajifanya umuoni mpenzi wangu, uone piskali hapa, sijui nini na nini na nini. Hivi yani ananichamba. Unajua, sikiliza usicheke kwa sababu mimi ananikuta na ninaumia. Afu mimi nakuwa naona mauzauza kama yanaendelea. Yaani mimi kwa jinsi nilivyoona yule pale sio ana tatizo. Sio kwamba ana matatizo ya akili, isipokuwa kuna kitu ambacho cha ajabu sisi hatukioni ambacho kinaendelea.
Wasikia nikwambie kitu kimoja Fabe. Yaani unajua kitu ambacho nakizungumza hapa ni kitu ambacho mimi mwenyewe nishawahi kukishuhudia kwa macho yangu. Umeelewa? Lakini jambo linakuja kwamba mimi nahisi yule bangi ndo zinazomfanya awe vile. Na ndo maana bangi hazirasimishwi hapa kwenye nchi yetu zitumike.
Kaka.
Nisikilize basi, nisikilize. Yaani ujue bangi yule zinampeleka vibaya. Ujue bangi zinaweza zikakufanya kwamba kwa sababu mtu unavyovuta bangi unasema wa bangi nibangue niwe na demu, bangi nibangue nilewe, bangi bangue sijui niwe mwizi, sijui niibe kitu fulani. Ndio kitu ambacho anakutana nacho yule bwana yule.
Hapana.
Kwa sababu nisikilize basi, mimi yule ni ndugu yangu, ni damu yangu naijua. Yule ananuia bangi kwamba oya bangi nibangue nionekane na demu nzuri, sijui vitu gani vitu gani, ushanisoma vizuri. Kwa vile kwa sababu kwa hali ya kawaida yule alivyo hawezi kuwa na mwanamke. Kwa akili yake mimi ninavyojua, kwa akili ya kifamilia hawezi kuwa na mwanamke. Kwa hiyo anatumia bangi yake imlandue aonekane kwamba ana mwanamke. Kwa hivyo ni yani hivyo ni vitu vya muda tu ambavyo mimi najua binafsi kwamba vitapita.
Mimi nakwambiaje? Yule Kijiko wewe ni ndugu yako, lakini mimi nakaa naye. Kwa hiyo wewe unamjua mlipokuwa kwa mama zenu na baba zenu, lakini mimi namjua akiwa mkubwa anavuta bangi na anakunywa pombe. Nampata vizuri Kijiko, hamna cha bangi, hamna cha pombe. Kuna kitu. Niamini mimi, kuna kitu. Mimi muda mwingine naogopa hadi kukaa ndani. Naogopa pale.
Yaani unajua kwa point ambayo umeizungumza sawa, tunaweza tukasingizia bangi, lakini mimi nafikiri kwamba kuna kitu. Na hiki kitu binafsi mimi nitakifikisha kwa wazee.
Bora lifike tujue limefika, tujue tunatatuaje.
Nadhani tumeenea, si ndio? Kijiko. Mimi ni nani kwako?
Ankari.
Kamugisha.
Naam.
Ni nani kwako mimi?
Mjomba.
Je, mnaweza kunipa sababu kwa nini mmevunja udugu?
Si tuko sawa tu mjomba.
Hamna tatizo.
Sawa eh? Nyinyi mko sawa, si ndio? Labda niwaambieni kitu kimoja. Mimi sina macho mawili kama nyinyi mnavyofikiria. Na macho zaidi ya mawili.
Mjomba, una macho mangapi? Wewe una macho mangapi? Eh?
Kuna kitu ambacho wewe ukijui mjomba.
Yaani mimi kilichonileta ni kuone macho kwa macho. Wewe umesema una macho zaidi ya mawili, una mangapi?
Hayo mengine huwezi kuyaona mjomba.
Mimi nayaona, wewe niambie tu.
Huwezi kuyaona mjomba.
Nayaona, niambie wewe una macho mangapi?
Ninachomaanisha kwamba mimi naona mbali zaidi yenu. Ninaona vitu vya mbali sana. Unajua kama hao wamevunja udugu?
Wamevunja udugu?
Naomba mseme. La sivyo nitamwambia kaka yenu.
Wamevunja udugu?
Hey.
Undugu unavunjika toka lini?
Sasa naomba waambie. Kijiko.
Sababu unajua nini?
Wewe. Mwache mwenzako aseme.
Sababu kubwa yote imesababishwa na mwanamke. Ndugu yangu huyu ananishtumu mimi eti natembea na yule mwanamke.
Mwanamke gani?
Si yule tukunyema anamuita sijui nani Messi yule.
Mense? Mense ndio yupi huyu?
Yule rafiki yangu.
Kwani Ni yule mwanamke wake huyu siku hizi. Hiyo taarifa mbona mpya hiyo? Hivi Kamugisha, majanga aliyokuwepo bado unaenda kutembea na dada yake mganga.
Mi sijatembea naye bana, ni kwamba niko kwenye harakati za kuwa naye, so kana kwamba nimekuwa naye, nipo naye.
Sasa hilo ndo linafanya unagombana na ndugu yako kwa sababu ya mwanamke. Bwana, mjomba leo upo. Alafu nije nisulubiwe tena jamani.
Ndio maana nikisema mimi naona mbali au nina macho zaidi ya mawili, hichi ndicho maanisha.
Nani malizia una macho matatu.
Sasa mume wangu, si ungetulia kwanza umsikilize mjomba?
Hawa ukiwapiga bila mjomba hayupo, anaongeza ongeza maneno, anasema nimewapiga na rungu kumbe ni mkono. Kwa hiyo hapa leo nina uhuru. Napokea maelekezo mkuu.
Nimekuja kuitengeneza familia. Sawa. Mkwe,
Be.
hiyo kwenye mkono ni nini? Nyoosha mkono watu wakuone. Ni nini hiyo kwenye mkono?
Hii ni kinga mjomba.
Kinga? Huo ni upumbavu mkubwa huo. Hakuna kinga hapo. Vua, tupa. Vua, tupa. Nimesema vua, tupa.
Vua. Vua, lete nikushikie.
Tupa. Umetupa pale, si ndio? Jomba, labda niseme kitu kimoja. Nimekuja hapa kuiweka familia sawa. Unatambua fika kabisa kwamba mjomba wako ni mganga aliyekubuu kwenye tiba za asili. Familia imeingia kwenye matatizo, unashindwaje kunitafuta mimi? Paka naoneshwa na mizimu yangu. Shida iko wapi?
Mjomba, katika hilo tayari tumeshakosea, kwa hiyo kikubwa ni kutusamehe na kutusaidia. Hii pete inanitesa mjomba, yani kama unaweza kuivua, vua tupa hii pete. Hata sasa hivi nakuruhusu ivue uitupe, niwe na amani na maisha yangu, furaha ya ndoa yangu irudi. Vua tupa. Ivue hii pete mjomba, nateseka. Tena umekuja muda sahihi, muda ambao tunakuhitaji. Jini ananipenda sana, mimi nateseka. Ivue hii pete. Nisaidie mjomba, vua. Ankoli, anko, vua. Nisaidie ankoli, pete inanitesa.
Unamjua Zedi Anthony?
Si ndio ule ameimba pombe sio sigara.
Ni wa TikTok connection.
Ni nabii.
Hapana. Manzese stand up. Swala lako nitalishughulikia. Utavua, utatupa. Ila leo nimekuja kunyoosha familia, kuiweka sawa. Kila kitu kitakwenda sawa. Kila kitu kitaendaje?
Sawa.
Sikia. Na hesabu 1, 2 mpaka 3. Nataka nisikie sauti. 1, 2, 3. Kila kitu kitaendaje?
Sawa.
Sawa.
Kila kitu kitaendaje?
Sawa.
Na nitalau, si ndio?
Yes, tuko wote meza kubwa huku.
Waitiki.
Basi mimi nihesabilia peke yangu hiyo.
1, 2, 3.
Niongezee ya 4 hapo.
4.
5.
Kila kitu kitaendaje?
Ongeza ya 6 sasa. Sawa.
Sasa mjomba tu ananiambia vua uchafu. Sawa, hata kama ni naniliu ni dokta mzuri, lakini angefanya kwanza tiba nyingine. Sasa tunakaaje hivi?
Mimi nadhani hakuna sababu ya kuingia hofu mke wangu, kuitana pembeni kwenye miti kuzungumza. Yule ni mtaalamu ambaye sina shida naye. Na ameshasema pete anaivua. Na leo ndio kwanza amefika. Tumpe muda mpaka jioni aivue ipete tuendelee na maisha yetu. Mjomba hajawahi kukosea.
Mjomba hana noma, yani ni jambo dogo tu ile, wala sio swala la mke wangu kupata pressure, kuona kwamba labda kutatokea tatizo. Tatizo linatokeaje wakati mjomba yupo? Haina shida hiyo, kuwa na amani.
Mume wangu, nisikilize. Kama kweli mjomba anaweza, kwa nini asianze na hii pete?
Ndio maana hana pressure. Ameanza na hiyo kinga, akija hapa anamaliza na pete. Wasiwasi wako ni wa nini? Hakuna noma hapo, Raula, kipenzi cha moyo wangu.
Unachukulia kiwepesi sana baba. Eh? Unachukulia kiwepesi, lakini jua sasa hivi hatuna kinga yoyote kwa sasa hivi hapa.
Kinga ni yeye mwenyewe mjomba, anatumika kama strawberry, anatumika kama ile banana, anatumika kama parachuti. Yani yeye ndo anasimama kama kinga. Hatuna pressure yoyote, yupo.
Ah, kwa hiyo mjomba yuko vizuri.
Hana tatizo la aina yoyote, yani sina wasiwasi naye. Sidhani kama hilo ni jambo.
Nye,